Karibu tena mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo Machi 7, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Perpetua na Felista wafiadini. Mnamo mwaka 202 Kaisari wa Roma jina lake Septimo Severo alitoa amri ya kuwachinja Wakristo wote ambao walikataa kuzitolea sadaka sanamu za uongo. Katika mji wa Kartago, Tunisia, alikamatwa Mkristo mmoja Saturus pamoja na wakatekumeni watano. Miongoni mwao walikuwako wanawake wawili, yani Perpetua na Felista. Habari za kifo cha wafiadini hao zimeenea sana na kuwavutia Wakristo wa zamani hadi leo. Sababu mojawapo ni kuwa Mtakatifu Perpetua mwenyewe alieleza vizuri sana sehemu ya historia ya mateso yake, na habari hizi baadaye zikakamilishwa na mwandishi wa Matendo ya Mashahidi. Perpetua alikuwa mwanamke wa asili bora mwenye umri wa miaka 22. Aliolewa na mtu maarufu, akawa na mtoto mchanga. Baba yake aliyekuwa mzee sana alikuwa mpagani. Mwenyewe anaeleza jinsi alivyokuwa na huzuni nyingi kwa ajili ya mtoto wake mchanga na pia kwa ajili ya baba yake mzazi na ndugu zake waliohuzunishwa sana na mateso yake na kujitahidi kumshawishi aasi dini. Felista, ingawa alikuwa ni mtumwa, alikuwa mwanamke mwenye fadhila. Akawa mjamzito. Sheria ya Roma ilikataza kumuua mwanamke mjamzito mpaka ajifungue kwanza. Alikuwa anaomba ajifungue mapema ili apate kufa kwa ajili ya dini pamoja na wenzake, na ndivyo ilivyokuwa. Alijifungua gerezani na mtoto wake ametunzwa na Mkristo mwingine. Wakatekumeni hao walibatizwa nyumbani wakiogopa kuwa karibu watauawa. Waliomba Mungu awape nguvu katika mateso yatakayowapata. Perpetua alitupwa gerezani pamoja na wenzake, akasimulia jinsi alivyotishwa na giza gerezani na kwamba baba yake alimfikia na kujitahidi sana atoe sadaka kwa Kaisari ili aokoe maisha yake. Lakini Perpetua alimjibu kwamba hawezi kujiita kwa jina lingine ila kwa jina lake la kweli, Mkristo. Mama yake na nduguye ambao walikuwa Wakristo aliwaeleza wasiwasi wake juu ya mtoto wake mchanga dhaifu waliyemnyang'anya. Kwa bahati alipata ruhusa kumnyonyesha na kumtunza. Siku chache baadaye baba yake Perpetua alimjia tena na kumwambia, binti, uwe na huruma kwa mvi zangu, nihurumie baba yako, mtazame mama yako na ndugu zako, mtazame mtoto wako. Perpetua anaendelea kusimulia kwamba baba yake alisema maneno haya katika upendo wake wa kibaba, akibusu mikono yake na kushika miguu yake. Anaeleza jinsi alivyosikitika na kuhuzunika kwa ajili ya baba yake. Perpetua anaandika kwamba alimjibu baba yake kwamba yuko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi yake Perpetua na wenzake walipelekwa mbele ya liwali. Wote waliungama dini ya Yesu Kristo kwa uhodari. Ilitolewa amri wote wauawe katika uwanja wa michezo. Milango ya uwanja ilifunguliwa, mara akatokea ng'ombe mkali, akamrukia Perpetua, akampiga pembe, akamrusha juu na kisha akamkanyaga. Lakini Perpetua hakufa. Ng'ombe alimwendea Felista akamrusha pia. Felista akaanguka chini, akaumia sana. Hawa wawili walisaidiana kusimama tena ili wamkabili ng'ombe wakiwa wima. Watu waliohudhuria waliona aibu, walikataza wanawake hawa wasisumbuliwe zaidi. Ndipo alipokuja askari na upanga mkononi. Perpetua na Felista walibusiana mara ya mwisho, halafu wakakatwa vichwa. Hivi ndivyo walivyokufa kwa ajili ya dini tarehe 7 Machi mwaka 203 huko Kartago, Tunisia. Haya ni machache kati ya mengi katika historia ya watakatifu wa leo ambao Mama Kanisa wanawakumbuka Machi 7. Si mwingine ni watakatifu Perpetua na Felista wafiadini. Lakini pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu wa Afrika Machi 7 ambao ni watakatifu Revocatus, Saturninius, Secundulus, Jucundus, Aristarchus, Quintus, Judena wafiadini kutoka Tunisia na Paulo askofu na Paulo mtawa kutoka Misri. Ewe Mtakatifu Perpetua na Felista wafiadini, Na watakatifu wote wa Mungu mtuombee. Mtazamaji wa Juve Online TV, ni wakati mwingine tena, siku nyingine tena, ninakukaribisha katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo ni tarehe 8 Machi, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Mungu, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Yohani alizaliwa Ureno mwaka 1495. Alipokuwa kijana bado alitangatanga na kutembea tembea hovyo. Kwanza alitoroka kutoka nyumba ya baba yake, akaingia kazi ya kuchunga. Baadaye aliingia uaskari akapigana na Waturuki. Alipotimiza miaka 40 alifanya bidii kuwakomboa Wakristo walioteswa na waliohangaika utumwani wa Waislamu. Mwisho alirudi Hispania. Alipokuwa na umri wa miaka 43, neema ya Mungu ilimshtusha moyo siku moja aliposikia padre akihubiri. Aliongoka na hakutaka kutumikia bwana mwingine isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kwa kuwa alikuwa mpenda wagonjwa, masikini, alistahili kuitwa Yohani Dideo, yaani Yohani wa Mungu. Siku moja alimkuta masikini mmoja njiani, akamhurumia, alimbeba mgongoni, akampeleka hospitalini apate kumtunza. Alimuosha miguu yake na kuibusu kwa heshima. Mara alishtuka alipoona kwamba miguu ya maskini huyo ilikuwa na matundu ya misumari na aling'aa kama mwanga mweupe. Alisikia sauti ikisema, yote uliowafanyizia masikini ulinifanyia mimi. Ukiwavika unanivika mimi, ukiwaosha miguu unaosha miguu yangu mimi. Ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliyemtokea Yohani apate kuusifu wema wake. Alianzisha hospitali huko Granada, Hispania. Yeye pamoja na wafuasi wake walianzisha shirika la mabruda wauguzi wa Mtakatifu Yohani wa Mungu. Alikufa huko Granada mwaka 1550. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1690. Aliwekwa na Papa kuwa msimamizi wa hospitali na wagonjwa pamoja na Mtakatifu Kamili wa Lis. Mtazamaji, huyo ndiye mtakatifu ambaye Mama Kanisa leo Machi 8 anafanya kumbukumbu yake. Naye si mwingine ni Mtakatifu Yohani wa Mungu. Makanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika, Mtakatifu Filemon na Apolonius Mashemasi, Arianus mfiadini kutoka Misri, Mtakatifu Ponsius Shemasi kutoka Tunisia, watakatifu Sirilus Askofu, Rogatus, Felisi, Beatusi, Herenia, Felista, Urbanus, Silvanus, Mamilus Askofu, Dasianus na Jucundus. Hawa ni wafiadini kutoka Afrika ya Kaskazini. Ewe Mtakatifu Yohani wa Mungu, mtawa na mwanzilishi wa shirika, na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.